Grammy Awards, Grammy Awards 2025, 25, 2025. Tayari categories zimetoka na hapa tu nataka nikujuze kabla ya kukuletea kile ambacho nimekitathmini na kuona mijadala mingi ikiendelea. Kwanza nikupe orodha ya wasanii ambao wa Afrika walioingia kwenye categories mbalimbali kwenye Grammy Awards 2025. Hawa wasanii ni pamoja na Rema, kuna Rema, kuna Davido, kuna Wizkid, vile vile kuna Yemi Alade, kuna Tems, kuna Lojay, kuna Asake, vile vile kuna Burna Boy. Kwa hiyo kuna Rema. Hawa sio kwamba wameingia kwenye kipengele kimoja. Hii ni orodha tu ya wasanii kutoka Afrika ama wasanii wa Afrika walioingia kwenye vipengele tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa kuna Rema, kuna Davido, kuna Wizkid, kuna Yemi Alade, kuna Tems, kuna Lojay, kuna Asake, kuna Burna Boy. Hawa ndio wasanii walioingia kwenye vipengele mbalimbali, wasanii wa Afrika. Sasa lengo kubwa ambalo limenileta hapa mimi ni kukuletea kitu kinaitwa stats ama takwimu za kipengele ambacho kinaitwa Best African Music Performance. Best African Music Performance, kwa sababu kuna watu mbalimbali ama wadau mbalimbali wamekuwa wakilalamika kwamba kwenye hiki kipengele ambacho nitakutajia hapo orodha ya wasanii ambao wameingia kwenye hichi kipengele ambao wanashindania hichi kipengele. Alafu kuna watu wanalalamika kwamba kwa nini Diamond Platnumz hakuingia ama hakuhusishwa na hiki kipengele, kwa sababu na yeye ni msanii ambaye pia aliomba kushiriki kwenye hizi tuzo kwenye vipengele viwili, Best Music Video na Best African Music Performance. Kwa hiyo kipengele ni Best African Music Performance. Hiki ni kipengele kipya kabisa kwenye tuzo za Grammy ambazo zitaenda kufanyika 2025 February. Ni kipengele kipya kabisa. Sasa hiki kipengele ni miongoni mwa vipengele ambavyo Diamond Platnumz pia aliomba kuingia ama kushiriki kwenye hivi vipengele na yeye agombanie hivi vipengele. Sasa kumekuwa na malalamiko, kwa nini yeye Diamond Platnumz hajaingizwa kwenye hichi kipengele? Je, ni wasanii gani ambao wameingia kwenye hiki kipengele? Naweza kukuorodheshea sasa hapa wasanii ambao wameingia kwenye hichi kipengele. Naomba nikuorodheshee hapo majina ya wasanii ambao wameingia kwenye hichi kipengele cha Best African Music Performance. Best African Music Performance. Wasanii walioingia kipengele ni Best African Music Performance. Best African Music Performance. Best African Music Performance. Wasanii walioingia kwenye hiki kipengele ni pamoja na Davido, Lojay, Lojay, na nitakuja kukutajia nyimbo ambazo wameingia nazo hapa. Lojay, Burna Boy, Burna Boy, Asake, Asake, Wizkid, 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 mlazi kwa hii herufi haipo hapo, ni Wizkid, mradhi, Wizkid, sio kukosea jina la msanii hapa, ni Wizkid, Wizkid. Lakini vile vile kama nilivyosema hapo awali, Wizkid, Yemi Alade, Yemi Alade, saba, Davido, Lojay, Burna Boy, Asake, Wizkid, Yemi Alade, Tems, Tems. So hawa ndio wasanii wa Afrika ambao wameingia kwenye hichi kipengele ambacho kinaitwa Best Music Performance. Sasa kumekuwa na malalamiko kwamba kwa nini Diamond Platnumz, ni baadhi, sisemi watu wote wamelalamika, ni baadhi ya watu wamelalamika kwamba kwa nini Diamond Platnumz hajawa included kwenye hichi kipengele. Sasa naomba nikutajie nyimbo ambazo wameingia nazo hawa wasanii, lakini vile vile ndo nakuletea na takwimu, kwa sababu kipengele chenyewe kinaitwa Best African Music Performance. Kwa kifupi ni namna ambavyo hizi nyimbo zimefanya vizuri. Kwa hiyo nimekuletea takwimu za YouTube, lakini vile vile nitakuletea takwimu za wimbo wa Diamond ambao naye aliomba aingie kwenye hichi kipengele, ni namna gani umefanya vizuri huko YouTube, alafu wewe pia utafanya tathmini kwamba je, Diamond alistahili kuingia kwenye hichi kipengele na msanii gani alistahili kutoka kwenye hichi kipengele na badala yake awepo Diamond Platnumz. Twende polepole hapo. Twende polepole. Davido na Lojay wameingia kwenye hichi kipengele na wimbo wa Sensational ambao wameshirikishwa ni Chris Brown, Chris Brown akiwa amewashirikisha Davido pamoja na Lojay. Sasa watu wengine mnaweza mkajiuliza kwamba kwa nini ni Chris Brown featuring Davido na Lojay alafu hawa watu waingie kwenye hichi kipengele. Grammy jinsi ambavyo wanazifanya hizi tuzo zao ni kwamba kila mtu ambaye alishiriki kwenye wimbo huwa anakuwa considered kama ni mgombea, kama nyimbo inaingia kwenye tuzo inaingizwa kwamba ni muhusika wa moja kwa moja na huo wimbo. Kwa hiyo sio kashangaa kwamba kwa nini Chris Brown, as long as huyu ameshiriki kwenye huu wimbo na umefanya vizuri na upo kwenye category ulio watu wali apply, basi wanauconsider kwamba huyu msanii anagombea. Kwa Davido na Lojay wapo kwenye huu wimbo ambao unaitwa Sensational ambao wameshirikishwa na Chris Brown. Sasa huu wimbo ukiingia upande wa YouTube peke yake, huu wimbo una jumla ya views milioni 101 milioni views. Hii ni takwimu za majira ya saa 6 na dakika 21 mpaka 23 ilikuwa inaonyesha takwimu hizi kwamba views ni milioni 101 kwenye upande wa YouTube. Siku ni tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024. Takwimu zikiwa zinaonyesha hivi upande wa YouTube, huu wimbo una views jumla milioni 101 views. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kwa namba na hii performance tunapozungumzia Best African Music Performance, je, ina make sense? Hii ni Davido pamoja na Lojay. Sasa tuende taratibu, wimbo ambao kwa YouTube umepiga views na ambao unashiriki kwenye hichi kipengele, wimbo ambao nimeuweka moja kwa moja ni nafasi ya pili ambao unashiriki kwenye hichi kipengele, nimeuweka nyimbo, ni wimbo nafasi ya pili, ni wimbo wa Tems. Tems ambaye naye yupo hapo. Tems wimbo wake Love Me Jeje. Love Me Jeje.
Huu wimbo ukiingia YouTube kwa muda ule ule ambao nimeusema, tarehe ile ile ambao nimeisema, na mwaka ule ule niliosema na mwezi ule ule, huu wimbo una jumla ya views milioni 16, milioni 16 views. Huu nimeutem kama ni wimbo wa pili kwa nafasi ya pili kwa kufanya vizuri kwenye upande wa YouTube baada ya ule wa Sensational wa Chris Brown featuring Davido pamoja na Lojay. Huu ni wa Tems ambao nimeuandika hapo, ni Tems, unaitwa Love Me, Love Me Jeje. Huo wimbo mpaka majira ambao nimeyasema hapo, tarehe na muda, Tems una jumla ya hizo views milioni 16. Wimbo nilioutem ni wimbo nafasi ya tatu kwenye upande wa YouTube baada ya huu wa Tems Love Me Jeje, ni wimbo wa Yemi Alade. Yemi Alade. Yemi Alade na wimbo wake Tomorrow. Tomorrow. Huu wimbo mpaka unaingia YouTube majira yale yale, muda ule ule, tarehe ile ile, mwaka ule ule. Huu wimbo una jumla ya views milioni 9. 9 milioni views. Una jumla ya views milioni 9 kwenye upande wa YouTube. Huyo ni Yemi Alade na wimbo wake wa Tomorrow. Sasa tunakuja wimbo mwingine ambao mimi nimeutem ni wimbo namba 4 kulingana na numbers ama jumla ya views. Ni wimbo wa Haya Haya wa kwake Burna Boy. Burna Boy. Wimbo wa Haya Burna Boy ukiingia YouTube majira yale yale, muda ule ule nilioutaja hapo awali, ni kwamba huu wimbo una jumla ya views milioni 7 na laki 4, milioni views laki nne. Hiyo ni ya Burna Boy kwa upande wa YouTube, milioni 7 na laki 4. Na wimbo wa mwisho kabisa sasa ambao mimi nimeutem kwamba ni wimbo wa mwisho kabisa ni kwamba katika hawa ambao wameorodheshwa hapo ni wimbo wa kwake Asake ambaye sasa ndo yuko na Wizkid. Asake ex Wizkid, Wizkid, I mean Wizkid. Wimbo unaitwa MMS. MMS. Ukienda YouTube una jumla ya views milioni 3 na laki 8 views. Izingatiwe ni kwamba nimechukua zile official videos. Hii milioni ni official videos kwa sababu wasanii wana tabia ya kutoa wimbo audio, wana tabia ya kutoa wimbo lyrics, wimbo the same song, kwamba wimbo ni ule ule, wanatoa audio kwanza, official audio, wanakuja kutoa lyrics, wengine wanaweza kutoa visualizer na vitu kama hivyo. Lakini hizi nimechukua official videos kwa kuzingatia kipengele kinaitwa Best African Music Performance. Kwa huu wimbo wa Asake pamoja na Wizkid ambao pia ni washiriki kwenye hicho kipengele una views milioni 3 na laki 8. Lakini sasa nilisema kwamba pia nitakupa takwimu ya wimbo wa Diamond Platnumz ambao unaitwa Komasava ambao yupo yeye remix featuring Chley pamoja na Kari Harrison vile vile na Jason Derulo, kwa sababu bila shaka huo wimbo ndio aliofanya maombi, aliyofanyia maombi. Sio rahisi kufanyia original kwa sababu wimbo remix ndio ambao ulifanya vizuri zaidi na ulikuwa na mileage kubwa. Kwa hiyo tunategemea ama tunakuwa tunatazamia kwamba lazima alitumia ule wimbo kuomba kuingia kwenye hivyo vipengele, kwa sababu unaposhindana na watu lazima uingie na wimbo ambao na wewe umesumbua kwa kiasi fulani. Kwa hiyo wimbo wa Komasava remix, Komasava, hii ni remix ambao ni ex Jason Derulo Khalil Harrison na Chilei. Huu wimbo ukiutazama YouTube una jumla ya views YouTube una jumla ya views milioni 28 milioni views. Hii ni kwa upande wa YouTube kwamba Diamond Platnumz Komasava Remix featuring Jason Derulo, Khalil Harrison pamoja na Chilei una jumla ya views milioni 28 kwa kuzingatia muda ule ule majira yale yale ambao niliangalia zile nyimbo zingine. Kwa hiyo ina jumla ya views sio kinyonge, milioni 28 views kwenye upande wa YouTube. Lakini yeye hayupo kwenye category hii, hajatajwa wala hajaingia kwenye category ya Best African Music Performance. Kwa hiyo nilisema tu kwamba nitatoa takwimu za hizo nyimbo zilizoshiriki pale, lakini vile vile nitakupa upande wa Diamond, lakini na wewe ndio unaweza kufanya sasa tathmini. Baada ya kutoka hapa sasa, je, kwa sababu ni Best African Music Performance, maana yake wimbo ni namna ambavyo umeweza kufanya vizuri, kwa sababu hapa sio best video. Hizi nimekupa tu views kwa sababu ni best African Music Performance, maana yake ni kwenye vipengele vyote, kwamba inawezekana kwenye upande wa views watu wameupenda wimbo, watu wameupokea na vitu kama hivyo, lakini vile vile tunahamia kwenye streams. Kwa hiyo nimekuletea kwenye majukwaa mawili ambayo yana nguvu, hiyo YouTube, lakini vile vile nimekuletea kwenye jukwaa ambalo linaitwa Spotify, kwamba je, hizi nyimbo kwenye upande wa Spotify zimefanya vizuri kwa kiasi gani? Streams, kwa Spotify streams, tuone hizi nyimbo zimefanya vizuri kwa kiasi gani, alafu wewe pia utafanya evaluation yako Spotify. Sasa kwenye upande wa Spotify msanii ambaye kiukweli wimbo wake umeonekana kuwa juu zaidi, na nimeenda kwa kuzingatia hizo namba vile vile kwamba namba moja ni Tems, tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024 majira ya saa 6, takwimu zilionyesha hivyo kwamba Tems wimbo wake wa Love Me Jeje, huu wimbo una streams zaidi ya milioni 102 plus milioni 102 plus streams. Hizi ni streams kwenye upande wa Spotify streams. Huyo ni nani? Huyu ni Tems, Love Me Jeje. Views, yani I mean streams zaidi ya milioni 102 kwenye upande wa Spotify. Aya, tuangalie msanii mwingine ambaye mimi ni msanii mbili ama tuanzie huku tufanye hivi sababu ya Spotify, no, twende hivyo hivyo. Kwa huyo ni Tems, zaidi ya milioni 102 plus. Lakini msanii wa pili sasa ni hawa, ni Davido, tusema Davido pamoja na Lojay Sensational song, Sensational. Huu Sensational, huu wimbo una jumla ya stream zaidi ya milioni 94 plus, zaidi ya milioni 94 kwenye upande wa Spotify. Hizi ni streams ama total plays streams zaidi ya milioni 94. Kwa hapo unaweza kuona hizo numbers jinsi zinavyotembea. Twende sasa msanii mwingine ambaye nilitem ni nafasi ya tatu. Niliyetem ni nafasi ya tatu huyu, nafasi ya tatu ni mtem huyu ni Asake na Wizkid. Sasa Wizkid, huo wimbo wao una jumla ya streams zaidi ya milioni 25 milioni streams hizo streams zaidi ya milioni 25. Lakini mtu mwingine ambaye sasa Ni ambaye ni Yemi Alade Tomorrow. Jumla ana jumla Yemi Alade 700,000. Yemi Alade Tomorrow, Yemi Alade, wimbo ni Tomorrow. Yeye ana jumla ya streams zaidi ya 724,000 okay, streams. Kwa hiyo hiyo ni performance ya hizi nyimbo kwenye hizi platform mbili kama ambavyo nimekueleza, kutoka YouTube na baadaye Spotify. Lakini Diamond Platnumz ambaye hayupo pia kwenye category hizi sasa ambazo nimezisema, na category hii ambayo nimeionyesha hapa na nimeisema, kumradhi nisisahau huyo Yemi Alade bado atabaki kule kule mwishoni na 724,000, lakini nitaka kusahau kidogo Burna Boy. Burna Boy na wimbo wake wa Higher, yeye ana jumla ya streams haya, wimbo wa streams haya, ana jumla ya streams zaidi ya milioni 42 plus milioni zaidi ya milioni 42. Kwa hiyo Yemi Alade kama kawaida anaendelea kubaki kule mwishoni. Sasa basi hizo ni streams kutoka Spotify. Sasa Diamond Platnumz yeye huku Spotify, ikumbukwe yeye hayupo hapa kwenye hiyo Best African Music Performance. Nimekuwa nikifanya takwimu za hawa ambao wapo hapo, lakini vile vile kukupa za Diamond Platnumz ambaye yeye hayupo kwenye hiyo category. Yeye Diamond Platnumz ana hiyo Komasava Remix, Komasava Remix ana jumla ya streams zaidi ya milioni 7 plus. Kwa hiyo nadhani hapo mpaka hapo unaweza kufanya tathmini kwamba je, nyimbo ambazo zimeingia kwenye category Best African Music Performance zinastahili kwa kiasi gani, na ni wimbo gani ambao unaona haustahili kwa kiasi gani, na ni kwa asilimia ngapi unaona kwamba Diamond Platnumz alipaswa na yeye kuingia kwenye hii category na alistahili kwa asilimia ngapi, na ni msanii gani ambaye labda angetolewa hapa ili aingie Diamond Platnumz, ama Diamond Platnumz bila kutolewa msanii mwingine yoyote, basi yeye aongezeke hapa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimekuletea kwa sababu kumekuwa na mjadala mkubwa, kwa nini huyu hayupo, kwa nini yule yupo, kwa nini zimekuwa nyingi. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukatafanya tathmini. Je, unataka nikuletee takwimu za category ipi ya wasanii wapi ambao wameingia kwenye category gani, ili tuweze kufanya hizo, nikupe hizo takwimu na numbers na vitu kama hivyo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya content zingine. Thank you.